Ukishachagua kufanya kazi nje ya nchi, hasa Gulf au mataifa mengine, kimsingi tayari nguvu unazo, kazi umepata, uhai unao na pesa unalipwa. Ila unahitaji vitu kadhaa ili mambo na malengo yako yatimie tena kwa ukamilifu. Hakikisha unapata mentor wako kusimamia kwenye maendeleo, hasa kwenye mshahara wako. Ujue formula za money management ili usipoteze muda na pesa ikapotea. Awe mtu mwenye passion ya kuona mtu wa Gulf unafanikiwa na sio tamaa za utapeli. Usijitenge sana na jamii yako, itakuongezea stress nyingi. Unahitaji mtu wa kusaidia kuondoa stress. Awe na ratiba nzuri ya mawasiliano nao unapomhitaji ili uwe active wakati wote. Pata kansela wa mahusiano atakaye manage uhusiano wako, aidha ni ndoa, uchumba au mapenzi tu. Atakusaidia kujua kizuri na kibaya wewe kufanya kwenye uhusiano wako ili kuepuka mapenzi kuharibu malengo yako. Pata mwanasheria mzuri wa kukuelekeza namna ya kutunza nyaraka za muhimu. Hii ni kwa unayekaa Gulf miaka zaidi ya 5 mpaka 15. Unapotuma pesa Afrika ili kuepuka utapeli, kuwa na mwanasheria wa karibu. Chagua msimamo wako ambao familia, ndugu, mpenzi au jamii itaufuata. Usipokuwa na dira yako utaendeshwa vibaya, utatumika hovyo, pesa zako zitapotea na jasho lako litadhulumika. Kwa leo Mtia Moyo ni hayo tu nimekuelekeza. Usiondoke mbali na peji zangu, kuna makubwa kwa ajili yako yanakuja. Team Gulf, Team Strong.